Hatimaye tukio la kumshusha Diamond Platnumz kimziki limenaswa hadharani, na hii ni mipango iliyokuwa inawekwa kati ya Ali Kiba pamoja na Marioo. Just imagine tu. Kwenye jumbe za watu wengi ambazo pia huenda utazisikia kutokea hapa Hot Chamber, ni vile ambavyo watu wengi wanampa pole sana Marioo. Kuna moja kati ya mjumbe ameandika kitu hapa. Nafikiri kama nitashare kwa ajili yako itakuwa sawa pia, cause ni moja kati ya ujumbe mzuri pia. Amezungumza mengi mdau, lakini kubwa zaidi ni vile ambavyo anamuona Marioo anajipoteza kwa kujiingiza kwenye hizi mbanga, yaani kuanza kupambania kama kumshusha Bwana Simba hivi kwenye game ya Bongo Flava. Watu wamezungumza mengi sana. Unafahamu pia kama Platnumz Diamond ametoa ahadi kwamba mwaka huu, yani mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 anakwenda kukalisha kila mtu, na alisema atakachokifanya atamwachia trendi ama city ya msanii yule tu ambaye yeye anaheshimiana naye, si msanii mwingine yoyote. Alisema amekaa kimya muda mrefu hajaona chochote. Ziko sauti nyingi zinasikika kwenye hii video ya Ali Kiba pamoja na Marioo, lakini sio kesi, sio kesi, sio kesi. Huenda utazisikia pia kutokea hapa Hot Chamber, ambapo kuna wasanii wengine pia pembeni. Hili ni goma ambalo wanalifanya wawili ili kuja kumtoa mwamba kwenye trend Diamond Platnumz. Kwa mujibu pia wa Soudy Brown kutokea Clouds FM pale, amezungumza mengi sana akisema hawa jamaa ni yao ni moja tu, kuhakikisha wanaungana, kuhakikisha huyu jamaa aliyeahidi kwamba mwaka huu hapa 2023 mwezi wa 7 mpaka 2024 atakuwepo kwenye trendi, anashuka chini na kuacha nafasi pale, wengine pia wanakuja kutamba naye au vipi? Mike Digitali anasema Marioo anajipoteza kwa kujoin alliance na msanii wa hovyo Ali, hana strategies, hajitumi, sio mpambanaji, hajali na sio biashara, anaishi kwa upepo wa Chibu na Marioo. Asiposhtuka mchezo anazima mazima. Eti? Hivi ndivyo mdau ametoa ushauri wake. So nafikiri Marioo, kazi kwako bro, kama utaichukua hiyo hapo ama utaiacha sawa, lakini si tumeplay part yako bana. Tumeplay part yetu du. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda bana. Cox Dawa anasema wasanii wetu kwa mikwara official wapo namba 1. Anasema thank you Tanzania for the great welcome that you have given us. Eh? Okay. Wewe bana, naona ulikuwa na jambo lako tu wewe. So mwanetu kabisa. Au vipi bwana? Huyu hapa yeye anasema du, mimi naona kama Ali Kiba anajishusha brandi, kwa hiyo kikao chote hicho ni cha kumjadili Chibu. Haya basi, unganeni tuone kama mnaweza kumtoa kwenye trendi nambari 1. Wakati hizi story na baadhi ya video zinavuja na kutufikia juu ya kile ambacho kinaendelea kwa hawa wanetu, huenda inazidi kumkathirisha sana bwana Diamond Platnumz. Ni wakati ambao nafikiri mwenyewe ameweka hadharani kila kitu na ataonyesha pia nguvu yake imekaa kwa vipi. Mnafahamu jamaa hanaga pia shughuli mbovu au vipi? Sakreva anasema haya mambo haya yanapotezaga mziki mzuri, kuna ngoma kali nyingi zimepotelea gizani, mambo haya haya, huyu kasema hivi, ngoja na mimi niseme hivi nionekane nipo. Anyways, all the best. Juzi alizungumza Baba Levo akasema nyuma ya Chino kuna watu ambao wanahusika pia kutumika ili kumshusha Diamond Platnumz. Ukizingatia Chino pia ni mtu ambaye anatoka kwenye hii timu ya kina Marioo ambaye amekuwa kama dancer muda mrefu au vipi? Stone yeye anasema haha, Marioo atakufa vibaya, mziki wa Dai na Ali Kiba haiwezi. Okay, sawa bana. Yeye anasema kweli nimeamini Diamond ndio kioo cha muziki Tanzania, wasanii wana haha. Diamond alivyotoa kauli tu watu wanapata tabu sana. Huyu anasema hawa mbwa. Jamani, haya sawa bana, tumewaona mbwa hao. Hata waongeze Konde Boy kwa hiyo song yao bado sana. Hiyo song hiyo umeisikia mwanetu? Tumeambiwa kwamba wapo studio na hii video ambayo inaonyesha wao kuwa studio wakiwa wamejoin na wanasikika pia wakizungumza mipango yao ya kazi kuhusiana na wao kwenda pale trendi. Ni kwamba kuna goma jipya kati ya Marioo na Diamond Platnumz na Ali Kiba kumradhi, ila nikujuze tu kwamba Marioo ameahidi kwamba kwa ngoma hii ambayo wanakwenda kuiachia kama haito hiti basi Marioo atatoa shilingi milioni 50 kama fidia.
kwa ahadi ambayo ameahidi, kwa sababu anaamini ni goma kubwa sana. So just imagine wanakwenda trend pale kumtoa Chibudi mtoto wa Bisandra. Ah yeah, mimi naitwa Samba.